Ishu ya kuhamahama kwa watangazaji imekuwa ni ishu kubwa sana, na pengine imekuwa ni ishu ambayo inazungumzwa zaidi kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia baadhi ya watu ambao wapo kwenye industry kwa muda mrefu zaidi. Sasa leo kumeonekana teased video ambayo umeitazama sasa hivi muda mchache kuhusiana na Adam Mchomvu, mtangazaji wa Clouds FM, ambaye ameonekana video yake imeonekana, clip yake fupi zaidi imeonekana kwamba atakuwepo leo saa 3 usiku Wasafi TV. Hii inaonyesha moja kwa moja kwamba kuna uwezekano mkubwa zaidi kukawa na maybe kuna kuwepo na kipindi au kutakuwepo na chochote, lakini kubwa zaidi watu wanazungumzia huenda na yeye pia sasa hivi ni mtangazaji mpya wa Wasafi TV, na huenda ikawa hivyo, lakini bado haijajulikana ni kitu gani ambacho tutakwenda kutazama saa 3 kamili usiku leo Wasafi TV, ambapo Adam Mchomvu atakuwepo live. So ni kitu ambacho bado kinakuwa na maswali mengi sana. Tunakumbuka kabisa kwamba zimekuwa ni siku chache tu tangu tumeshuhudia Bdozen kutokea Clouds FM akuweza kwenda EFM. Ikawa ni topic kubwa sana, watu wakazungumza mengi zaidi kuhusiana na hiyo story, na pengine Bdozen mwenyewe akasema kabisa kwamba imefika muda wa sahihi wa yeye kwenda kubadilisha tu location, kubadilisha mazingira, kwenda kupata changamoto mpya na vitu kama hivyo. So ikawa imezungumzwa vingi sana, lakini mwisho wa siku bado kukawa hakuna ile kwamba final statement kwamba Dozen aliondoka kwa sababu gani, lakini watu tukawa tuna connect dots kwamba ni hivi na hivi na hivi, Diamond nini nini nini, mambo mengi. Kwa hiyo mwisho wa siku Dozen sasa hivi ni mtangazaji na ana kipindi kabisa kinaruka Jumamosi, of course saa 6 mpaka saa 8 kamili za mchana. So ni miongoni mwa kitu kikubwa ambacho kinazungumzwa. Sasa kikubwa zaidi pia ambacho inabidi ufahamu ni kwamba kwa hii video clip ambayo imeonekana, huenda kukawa na vitu viwili ambavyo watu wanavihisi kwamba huenda Adam Mchomvu akawa sasa ni maybe wale wanasema ni freelancers. Ni freelancers, mtu ambaye ana uwezo wa kufanya kazi sehemu yoyote ile. Ni mtu ambaye anaweza akawa na kipindi chake Clouds, lakini ana kipindi chake kingine kinafanyika Wasafi. Hicho ni kitu ambacho kinafanyika mara kwa mara kwa watu wazito wakubwa. Pia tunaona mara nyingi sana mtu ambaye anafanya kazi maybe kituo fulani, muda mwingine unamkuta yupo kituo fulani. So hiyo ni kitu common sana. Lakini pia kitu kingine kinahisiwa ni kwamba huenda kukawa na interview ambayo itafanyika na Adam Mchomvu, kama maybe anaweza kawa ni kama msanii ama anaweza kawa ni kama presenter vile vile. Lakini kitu kingine ambacho kinatafsiriwa ni kwamba huenda Adam Mchomvu akawa na kipindi chake sasa ambacho kitakuwa kinaruka Wasafi TV siku ya leo. Ni kweli kutakuwepo na kipindi cha Adam Mchomvu kitaruka saa 3 kamili za usiku leo? Ndo maswali ambayo bado watu wengi tunajiuliza. Nini kimempeleka Adam Mchomvu Wasafi TV? Ni kwa nini hiyo video clip imeonekana? Bado hatuna majibu, lakini una uwezo kuniambia ukaguess ni kitu gani ambacho kinafuata kuhusiana baada ya kutazama hii video clip ya Adam Mchomvu kupitia Wasafi TV. Niachie comment yako, kumbuka kusubscribe, kulike pamoja na kucomment kupitia YouTube channel yetu ya Jay Media. Mimi ni Yusuf the Brave.